Bwana mwana Simba, ni usajili ambao mnazidi kuufanya ndugu yangu.
Yes.
Simba wanakuambia kumewaka kweli kweli.
Kweli kabisa. Kweli kabisa, nadhani kila kitu kinajulikana, usajili unajulikana tulivyofanya, pesa zilizotumia katika kusajili, nadhani kila kitu kipo wazi kwa upande wetu. Hakuna kitu ambacho kimejificha. Yaani in short niseme kwamba usajili ambao tumefanya Simba kwa mwaka huu ni usajili mmoja mkubwa sana. Sidhani kama kuna klabu hapa Tanzania itakuja kufikia usajili. Nadhani kila mtu anajua, hata wapinzani wanajua. Sema ndio hivyo, wanajikaza tu. Ya, tunategemea kwamba tutaperform vizuri kwa sababu tuna wachezaji wa bora, tumesajili. Nadhani kila mtu anajua tumesajili. Sajili nadhani sina haja kuzungumzia sana kwa sababu kila kitu tushaweka wazi na bado tushatambulisha wachezaji akina Onana, goal machine, nadhani mnajua au sio? Na bado tunaendelea kutambulisha. Ni hivyo.
Kwa usajili huu ambao Simba ameufanya, unadhani msimu ujao kuna kitu gani unakiona kwa timu yako ya wekundu wa Msimbazi, Simba Sports?
Yaani kuelekea msimu ambao unakuja kufuata mwezi wa 8, yaani cha kwanza ubingwa, lazima tuchukue ubingwa. Ni lazima tuchukue ubingwa. Kwa sababu ya kwanza ukiangalia kwa performance yetu ya msimu uliopita, nadhani kila mtu alikuwa anajua ilikuwa ni bora, lakini haikuwa bora kivile, ila kutokana na mwaka huu kuna sehemu ambayo tulikuwa na weakness tumezikava vizuri, umeona mapengo tumeweka vizuri, tuna wafungaji bora, tuna beki bora, kwa hiyo kabisa tutakuja kuchukua ubingwa. Ni lazima tuchukue ubingwa. Tuna kila sababu ya kuchukua ubingwa.
Tuje hapa kwenye jezi bwana, zimefika bwana kileleni Kilimanjaro.
Yaani kuhusu jezi, unajua Simba bwana hatuna baya na Simba hatuna dogo. Kuhusu uzi tunaenda kutambulisha Kilimanjaro ni timu ya kwanza kwenda kutambulisha jezi sehemu yenye hadhi kama ile Kilimanjaro. Nadhani tutategemea Ijumaa, tunaenda kutambulisha uzi mpya wa mnyama. Yeah.
Watanzania wanakuambia wao washafanya kitambo sana.
Ngoja si mmeona bwana, wametambulisha jezi gani, mara wameweka shanga kiunoni, mara sijui nini. Yaani niseme kwamba wapinzani wa mwaka huu yani wanaemea tu, yani short wenyewe najua washakosea, hamna kitu, timu mpaka leo haina connection yoyote, yani haina direction yoyote. Umeona tu mwaka huu kumepoa, hamna chochote yani. Yani kwa sisi Simba tusubiri tu yani. Uzi wetu naamini utakuwa ni mzuri. Utakuwa ni mzuri wa kuvutia ya na vitu kama hivyo.
Bwana msemaji kalitekeza begi bwana, hajafika kileleni, baridi kali. Hajafika msemaji wenu. Kimbia kala nyoya.
Hapana, hajakimbia. Hapana, hajakimbia.
Begi limeenda na wahudumu tu wa kule.
Siwezi kuzungumzia sana issue ya kwamba wasemaji nini kwa sababu sipo katika management ya sipo katika management.
Kakimbia msemaji, kakimbia. Mbona unajiminyaminya ndugu yangu, kakimbia hajaonekana.
Kwa hiyo hakuna evidence yoyote kwamba inaonyesha kwamba kakimbia, labda kuna changamoto za kifamilia, labda kuna changamoto za kidini, vitu kama hivyo. Ni vitu vya management ya timu nini, wenyewe wanajua. Siwezi kuzungumzia kwamba kakimbia na hamna mtu
Kaishia njiani.
mwenye evidence kwamba kakimbia.
Mlima Kilimanjaro ndugu yangu sio poa. Wananchi wanakuambia mbwembwe zilikuwa nyingi sana, tutapanda mpaka mwisho, lakini wameishia njiani.
Bwana, yani ukizungumzia upande wa pili, wananchi kwa mwaka huu niseme hawana jambo.
Kwa nini hawana jambo?
Hawana jambo. Wewe tunaona hapo si tarehe ngapi, tarehe Jumamosi sijui wana swala. Yaani bado mchi imepoa, yaani ipo vile vile, yani imepoa, hamna mshamsha, hamna nini, bado ipo kwenye majozi. Wamechukua kocha ambaye kwanza yani si nisemeje. Yaani management ya Yanga kabisa kuna wasomi kuna nini, imechukua kocha ambaye hana hata CV. Nadhani kila mtu anamjua yule kocha. Yaani bado kocha hana CV ya kufundisha timu na timu imebomoka.
Gamondi hana CV Gamondi.
Umeona? Yaani bado hapo kwenye majozi. Sasa sijui hiyo sherehe ndio kufanya sherehe gani? Mpaka sasa hivi kuna baadhi ya wachezaji wengine bado hawajaeleweka, wengine hawajarudi huku. Yaani kwa upande wa pili, in short da.
Bwana Gamondi hana CV Gamondi. Kapita kwenye klabu kubwa.
Hata Diamond, unajua nini niwaambie kitu?
Gamondi hana CV.
Kocha kapita katika timu kubwa sikatai, lakini je, katika timu kubwa ambazo amepita, je, ana mafanikio gani? Kachukua ligi mara ngapi katika timu ambazo amepita? Tuangalie kwamba timu kubwa. Je, katika hizo timu kubwa ambazo kupita ana mafanikio gani? Tunaangalia hivyo. Wewe niambie ana mafanikio gani?
Kisi kafundisha timu kubwa.
Kafundisha ndio katika timu ambazo akashafundisha. Yeye kwamba ana mafanikio gani?
Sababu kaingia nusu finali akiwa na Casablanca.
Mwaka gani? Mwaka gani?
Lakini kaingia kwenye CV yake ipo hiyo.
Wenyewe washaanza kupoteana. Mara oh kocha sijui nini hajasoma, mara tunampa mechi tatu akizingua sijui nini tunamfukuza. Yaani kwanza wenyewe hamuamini. Hawamwamini kocha ambaye hana CV. Yaani kocha tu, yani kocha yupo tu, yani yupo. Yaani kwa Kwa sawa, sikatai kapitia timu kubwa akafundisha, lakini hizo timu amekaa kwa muda mfupi. Umeona? Performance yake ndio hivyo, hakuwa na connection mzuri, yani hajachukua, kachukua kombe, kachukua ligi ya ndani timu mwaka gani na timu gani?
Bana,
Nasikia siku kachukua mara moja, si mwaka gani. Sasa hiyo kocha kama timu kama Yanga anachukua kocha kama huyo, alafu anategemea mafanikio.
unasikia lakini huna uhakika.
Ni hivyo, kwani wenyewe washakiri?
Habari za vijiweni hizo mwana Simba.
Wenyewe washakiri bwana kuhusu issue ya kocha alivyotoka Nabi. Wenyewe kuna muita profesa. Hamna kitu, wenyewe washakiri. Kwa nini mimi nisikiri, mimi nani?
Nasikia wanakuambia timu inasajili wastaafu Lunyas. Wanakuja wachezaji ambao wameshastaafu wazee.
Issue ya uzee. Kwanza cha kwanza tunaangalia performance ya mchezaji uwanjani na CV zake na timu ambazo kutokea. Si tunasajili wachezaji ambao wapo tayari kufanya kazi, wana experience kubwa katika mpira, wana vitu kama hivyo. So issue ya age. Issue ya age kwamba tunachukua watu wazima. Walisema hapo mara Saido, Maye, mara sijui mzee, sijui nini nini. Simeona kaja kushindana na Mayele, wamekuja kufungana kwa magoli, mara mzee, mara sijui nini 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 nini. Nimeangalia performance yake ni kubwa, ni mzuri, amesaidia timu, ndio hivyo. Kwa hiyo issue ya maneno vijiweni, mara wastaafu, mara nini, hizo ni propaganda tu. Hizo ni propaganda tu.
Lakini unaonaje ukiangalia Simba yenu vile ambavyo mmesajili?
Da, yani kwa kweli kitu ambacho nina hamnacho, ligi ianze. Kwa sababu nina imani na matumaini na usajili tulivyofanya tutafanya vizuri ligi ya ndani mpaka ya klabu bingwa, kwa sababu tumesajili wachezaji wa kasi ya juu, wenye uwezo wa kucheza mpira, wenye uwezo wa kuscore, vitu kama hivyo. Kwa hiyo na matumaini makubwa sana. Kwa ligi ya ndani ishaisha. Tunatakiwa kuchukua, na hata huko klabu bingwa na hakika tutafika mbali. Yeah.
Na ukiangalia kwa mtani wako
Kwa mtani. Kwa mtani kiangalia, yani sidhani, yani kwa mtani, yani sidhani, sijui atakuja kufika ligi ya ndani, sidhani, yani ligi ya ndani sizungumzie kwamba atachukua hiyo, no. Na kama klabu bingwa anajulikana hatua zao wanazoishiaga. Kwa hiyo sina haja ya kuzungumzia sana. Makundi wamebahatika sana, makundi hivyo wanatolewa.
anashusha vyuma tu, kila siku anashusha vyuma tu.
Vyuma vina CV.
Uogopi?
Vyuma gani? Vyuma vina CV. Vyuma wanakota kota mara sijui nini. Yaani washapoteana. Ananiambia kasajili mchezaji gani mwenye thamani? Mchezaji gani mwenye thamani wa msajili?
Wewe hujaona vitu? Skudo.
Bwana mchezaji gani bwana? Kwanza huyo sio kwamba mchezaji mwenye daraja kubwa, huyo ni mchezaji ambaye kwanza alikuwa anamjua alikuwa anacheza timu gani before hajasajiliwa alikuwa anamjua.
Sema Lumo wa South Africa.
Mchezaji gani?
Mbona kama data zinapotea hivi bwana nani Lunyas?
Sio kwamba data zinapotea. Yaani nazungumzia kwamba huyo mchezaji hujanivuruga.
Au usajili wa Yanga umekuvuruga?
Yaani kuhusu usajili, kwanza umesajili kwa mfano usajili gani? Hamna usajili wa maana uliofanya. Yaani sio usajili. Yaani bado hajafanya chochote. Kwanza wana hela watasajili vipi? Wenyewe wanaungaunga tu. Wanaungaunga.
Eh bwana mwana Simba, shukrani ndugu yangu.
Shukrani sana.
Asante.